Ile kitu inafanyia former CS Raphael Tuju. Sitaki kuongea mingi because we are not living in a country of jungle. Hapa tuko na laws na tuko na sheria. Kama kuna mtu amekosea, be it the bank ama ni Tuju, ifuatilie. Lakini ile mambo inatufanyia pale kwa kamera, watu wako huko, ina expose our country because it's like we are living in a mature democracy. Na that's why tunasema hivi, on Wednesday Wakenya wote we are going pale kwa Tuju kuomba. We not going to take side. Tunaenda pale, tukitoka hapo tunaenda tu kuombea nchi yetu because nchi yetu iko na shida. Tukitoka hapo tunaona hata kitu imefanyikia daktari wetu wale wa Nairobi Hospital. So sisi wote maGen Z tunaomba tu on Wednesday tuende pale Tuju kwa Tuju tumuombe. Government wasifanye mambo mengine mbaya. We're just going to pray. Hakuna kitu kingine. We're just going to pray for Tuju ama we're going to pray for the bank. Ndio nini? Ndio haki patikane. Be it kutoka side ya Tuju ama itoke side ya bank. So tunaomba Wednesday hao maGen Z wote tushaandikia wakuje pale kwa Tuju, tunakuja tu kuomba. Na hao maGen Z ndio conduct hii mambo ya maombi. Nataka kumaliza hivi pia. Apart from that, kino kitu pia tunatendekiwa pale kwa Nairobi Hospital. Daktari wetu wale ni wanafanya kitu inaitwa essential services. Daktari ni mtu anakuwa sama, unakuja bana, umefanya makosa, kuja kwa DCI ama kuja kwa polisi uandike statement. Na mtu kama daktari haufai kuenda huko unamshika vile umeshika pale kwa hospitali. Na that's why pia tunasema hivyo. On the same note, tukitoka pale Wednesday, Gen Z wote watakuja Nairobi Hospital pale kuwaombea tu madaktari. Hakuna kitu kingine, tunaombea tu madaktari wapate haki na wao pia, because hiyo mambo pia imetumia. Sasa hii nchi yetu inataka maombi. That's why tukitoka pale kwa Tuju tena tunakuja hapa Nairobi Hospital because tumeshajua kwamba kuna new shareholders pale Nairobi Hospital wanataka kuchukua vitu zao, kuna problem hapo. Na sisi kama wapenda amani, we just because the only guy we can speak to now right now ni Mungu. That's why tukitoka pale au maGen Z wakatuongoza tena, tukishamalizana mambo ya Tuju, tumuombee amepata haki, be it the bank kama Tuju, tunateremka pia hapo kwa nini, kwa Nairobi Hospital. Hapo pia tunaombea yani madaktari na wale wagonjwa tutapata kwa hospitali na wale wa serikali pia watakuwa hapo. Maombi yetu ni general. So all Kenyan, mjue hilo siku ya nini, ukuje tu na Biblia na maji. Tunaenda tu kuomba pale Kenya ipate haki. Kwa hayo machache nasema God bless you. Amen.